Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online, karibu kwenye Msasa Updates. Hapa mezani tuna taarifa ambayo inaeleza kuwa kutokana na matukio yaliyokithiri ya wizi wa watoto wadogo mkoani Mwanza, kamanda wa polisi mkoani humo Wilbrod Mutafungwa amefichua mbinu zinazotumiwa na wahalifu hao kuwa ni kujenga ukaribu na wazazi wa watoto hao ili kupata uaminifu wao. Matukio hayo ya wizi wa watoto wa siku moja hadi miezi 6 yameripotiwa zaidi, huku mara kwa mara na watuhumiwa wakiripotiwa kuwa ni wanawake wasioweza kupata watoto kutokana na ugumba. Kamanda Mtafungwa amesema mbinu zinazotumika kuiba watoto ni wanawake wenye nia ovu kuwa karibu na wazazi na kuaminiwa na kuachiwa watoto na hivyo kupata mwanya wa kutoroka nao. Zaidi tumsikilize Kamanda Mtafungwa.
Huko katika kijiji cha Kisesa, wilaya ya Magu, mama mmoja ambaye anaitwa Neema Baraka ambaye ana umri wa miaka 28, huyu ni mkulima mkazi wa kijiji cha Bukandwe. Alikuwa kwenye ibada katika kanisa la Divine International Ministry. Alikuwa anasali huyu katika ibada. Aligundua kuibiwa kwa mtoto wake mwenye umri wa miezi 3 akiwa hapo ibadani. Watu wasiokuwa waaminifu wenye changamoto mbalimbali kama hizo za uzazi wanatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuiba watoto, huku wakiwaadaa waume zao au wenzi wao kwamba na wenyewe wamepata ujauzito na wamejifungua, kwa hiyo mtoto ni wa familia yao. Niwaombe wazazi wote na walezi kuchukua tahadhari.
Hii inatukumbusha kuwa ni lazima kuwa na umakini kwa kuzingatia malezi sahihi ya watoto wetu kwa watu sahihi na sio kuruhusu kila mtu aweze kuhusika katika malezi ya watoto wako. Hivyo tunakumbushwa kuwa makini ili tusikumbane na kadhia hii ambayo inaweza ikawa na athari kubwa kwenye maisha yetu. Tafadhali subscribe hapo, lakini pia tembelea Msasa Online Facebook pamoja na Instagram ili upate taarifa nyingi zaidi saa 24. Asante, mpaka wakati mwingine, kwa heri.